Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na leo pia tumeamka tena. Nataka tuzungumzie kitu kimoja. Kuna kitu kwa Kiarabu kinaitwa al-qaz'u. Qaz'u ni mtu kunyoa kichwa chake sehemu na akaiacha sehemu. Ni Kiswahili tunaita bwenzi au panki au kiduku. Kiduku kile ile Uislamu umekataza jamani. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma amesema, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil qaz'i. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kunyoa bwenzi, kunyoa kiduku, kunyoa panki, yani kunyoa nywele ukaacha nywele. Na katika hadithi nyingine ameipokea yeye huyu Abdullah bin Umar kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alimuona mtoto amenyolewa kichwa chake, baadhi ya nywele zake na zingine zikaachwa. Akasema neno haya, kwanza akawakataza, aliwakataza, hiyo sio desturi nzuri. Akasema ahliqu kullahu au itrukuhu kullahu, mnyoeni yeye kichwa chote au ziacheni zote, ziacheni zote au nyoeni zote, au punguzeni ziwe ndogo. Tumeelewana vizuri, alqasru. Lakini sio huku kipara alafu kuna sehemu zimekaa, ule Uislamu hautaki. Pia hadithi ni muttafaqun alayh. Haya, je, kwa wanawake? Hapo kwa wanawake sasa, Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye amekataza wanawake kunyolewa vipara. Katika hadithi aliyopokea Imam Ali radhiallahu anhu qala naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam antahliqa almar'atu ra'saha, kupiga upara mwanamke kichwa chake. Rawahu Nasai. Mwanamke aruhusiwi kunyoa kipara. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.